Sasa angekuwepo Mwambino hapo ndo ameenda Nigeria. Kwanza angemtafuta, angeleta shobo kuonana na Davido, shobo na Kiss Daniel. Ye hana shobo na wasanii wa
Yes, e bwana, huyu hapa jamaa ambaye anajulikana kama vile DC Mwijaku, japokuwa wengi wanamtambua kama vile Chawa. E bwana, katika hii show ya Davido ama hapa ambapo Davido alipowasili nchini Tanzania hapa kwa ajili ya show yake, basi Mwijaku ameendelea kumchana sana msanii Diamond Platnumz. Sijui msanii Diamond Platnumz anahusika vipi na show ya ama anahusika vipi na show hii ya Davido, sababu Mwijaku anamchana sana Diamond Platnumz, utadhani Diamond Platnumz ndo ambaye ameandaa show, kwa sababu anasema kwamba Davido hana shobo na mtu. Kuna clip hapa nitakuwekea mtazamaji, inaonyesha kwamba Davido anatoka hotelini, yani alivyowasili tu wanahabari wakaenda kumhoji pale, hakuongea chochote, wale mabounsa wake ama mabodyguard wake wakaweza kuondoa wale wanahabari pale. Baada hapo Davido akaenda zake hotelini kwa ajili ya kungoja show yake ama kungoja muda wake ufike aweze kuperform kwenye show. Baadaye usiku akatoka hotelini akaja kuperform alafu akarejea hotelini. Yani hakutaka shobo na msanii yoyote, hakutaka shobo na wanahabari wowote. Sasa kutokana na hii tabia yake ambayo Davido ameionyesha nchini Tanzania, hapa ndipo DC Mwijaku akaamua kumchana Diamond Platnumz, kwa sababu anasema ingekuwa ni msanii Diamond Platnumz angeanza shobo kwa kutaka kusalimiwa na wadada warembo wanahabari, lakini msanii Davido hakuwa na mambo kama hayo. Bwana, sijui kama huu Mwijaku anajua mambo yote kuhusiana na usanii. Ngoja nikuwekee clip yake akiwa anaongea huku akiwa anamchana msanii Diamond Platnumz, alafu utakwenda kunambia kama anachokizungumza ni sahihi ama anaongea tu porojo zake zisizo na maana yoyote. Bwana, azidi kusubscribe, una like pia, unazidi kushare kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa burudani. Kwa sasa ngoja nikuwekee video hii ya Mwijaku uweze kujionea mwenyewe.
E bwana, Davido amefika Tanzania, ametua usiku moja kwa moja kaenda zake hotelini, no interview, no shobo. Sasa angekuwepo Mwambino hapo ndo ameenda Nigeria. Kwanza angemtafuta, angeleta shobo kuonana na Davido, shobo na Kiss Daniel. Ye hana shobo na wasanii wa Bongo. Alichofanya kafika airport, kashuka, kaenda zake hotelini. Saizi kapumzika zake hotelini, anasubiri muda wa show afanye. Hebu jifunzeni wasanii wa kibongo, jifunzeni. Yaani ingekuwepo Mwambino hapa kashaita shobo, mara kakupiwa na wanawake, mara maua, mara nini, Mwambino sijui anakuwaga na nini. Hebu imagine jamaa kapokewa, katua vizuri, kapokewa, eh? Saizi yuko zake hotelini anasubiri muda wa show afanye show zake aondoke zake, full stop, kamaliza.